Nimewaita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia tukio kubwa la kitaifa ambalo linahusu mdahalo wa vijana kuzungumza miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ajenda za vijana. Na tunasema ni tukio la kitaifa kwa sababu kwa mara ya kwanza ndio tuna mkutano mkubwa, tuna kongamano ama mdahalo mkubwa ambao utahusisha makundi yote ya vijana kwenye jamii. Na mdahalo huu utahusu makundi ya vijana kutoka jumuiya za vyama vya siasa, viongozi wa jumuiya za vyama vya siasa vijana, kwa maana ya vyama vyote vya siasa watashiriki kwenye mdahalo huu, na tunazungumza ajenda yetu kubwa ni ya vijana, kwa sababu changamoto za vijana haijalishi kijana yuko upande gani. Changamoto za vijana kama ni ajira tunakosa wote, kama ni exposure, si tunaulizwa experience, kama tuna shughuli za kufanya tuko mtaani au tumefanikiwa kiasi gani ama tuna changamoto kiasi gani, kama ni nafasi za uongozi, changamoto bado zinatuhusu wote. Ndio maana tunaita vyama vyote ili tujadili changamoto zetu, tumefika wapi, tunakwenda wapi. Lakini pia tunasema ni mdahalo wa kitaifa kwa sababu pia unahusu asasi za kiraia za vijana, NGOs ambazo zinashughulika na masuala ya vijana, youth NGOs, lakini pia viongozi wa dini wa kutoka madhehebu yote ya dini ambao ni vijana, kwa maana ya madhehebu yote kama tunavyofahamu, BAKWATA, Catholic, Lutheran, Wasabato, wote tutajadili kwa sababu bado sisi wote ni vijana, kwa sababu vijana ni under 35 na changamoto zetu bado ni zile zile kama vijana. Lakini pia kuna tumehusisha pia serikali, wataalamu wa serikali wa wizara za kisekta ambazo zinashughulika na masuala ya vijana, ofisi ya waziri mkuu, masuala ya ajira, kazi na vijana, lakini pia wizara, kwa mfano wizara ya elimu, wizara zote za kisekta ambazo tunazifahamu wameconfirm kushiriki kwenye mdahalo huu. Lakini pia vijana wasomi kutoka vyuo vikuu, viongozi wao TAHLISO upande wa Tanzania, lakini upande wa Zanzibar Zalife wanaitwa, wote wanashiriki. Lakini pia tumejumuisha pia baraza la vijana Zanzibar. Kama tunavyofahamu Zanzibar kuna baraza la vijana tayari walishaanza, kwa hiyo tumejumlisha. Lakini pia vijana wote, kwa sababu mdahalo huu ni kwa ajili ya vijana wote wa Tanzania ambao wanawiwa na masuala ya kitaifa yanayohusiana na vijana. Kwa hiyo tutajadili kwa mfumo wa majadiliano. Kutakuwa kuna wachokoza mada na wataeleza kwa upana uzoefu wao kuhusiana na masuala ya ajenda za vijana, ikiwemo wawakilishi kutoka wizara ambazo ni za kisekta zinashughulika na masuala ya vijana. Alafu vijana watapata nafasi ya kuwauliza maswali, lakini vijana watapata nafasi ya kutoa ushauri wao kuelekea mbele. Tunajua kama chaguzi zimekaribia, tutajadili namna ambavyo Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine ameshughulika na masuala ya vijana, ili kwa pamoja tutoke na kauli moja kwamba kuendelea mbele tunashauri nini, nini tumeona kimefanyika vizuri, nini tumeona kinahitaji kuongezewa nguvu, nini ambacho tunaona kuelekea mbele sisi kama vijana tunahitaji serikali ikifanyie kazi. Lakini tunazungumza hivyo kwa nguvu kubwa kwa sababu tunafahamu katika nchi yetu population kubwa, idadi kubwa sana ya vijana, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa, ni zaidi ya asilimia 60 ya nchi yetu ni vijana, ambao kimsingi ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo huwezi kuwa na sera, huwezi kutunga sheria, huwezi kufanya jambo lolote la utekelezaji ambalo halihusiani na vijana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sisi vijana tunataka tuwe na sauti moja kwa makundi yetu yote na tofauti zetu zote, ili kuhakikisha kwamba serikali inaweka mkazo katika masuala yanayohusiana na ajenda za vijana. Kwa hiyo mdahalo huu utafanyika Dodoma, ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention tarehe 25 mwezi wa 5, siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi, na vijana wote wanakaribishwa. Hakuna kiingilio na hakuna kujisajili, ila wakifika pale wawe huru kuzungumza maoni yao na mawazo yao, ili kwa pamoja tuwe na msimamo mmoja, tuwe na mtazamo mmoja, lakini pia tuelewe serikali imefanya nini kwa nafasi yake, ili sasa tuwe ni watu ambao tunaweza kuzungumza kwa hoja, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimefanyika kwa kweli, kuna vitu ambavyo vimefanyika na kuna vitu vingine ambavyo pengine havijafanyika vizuri. Kwa hiyo nafasi yetu ya kutoa maoni. Ninawakaribisha vijana wote na Watanzania wote ambao kwa kweli wanajali masuala ya vijana, ili waje tuzungumze kama taifa. Katika miongoni mwa watu ambao tunategemea, kwa sababu kimsingi ili utekelezaji wa ajenda za vijana ufanyike ni lazima kuna uongozi, na kwa namna ambavyo tunafahamu kwenye nchi yetu, ili upate viongozi ni lazima vyama vya siasa vihusike. Kwa kiasi kikubwa sana kuna viongozi wa vyama vya siasa, kwa mfano mwenyekiti wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu Abdul Nondo atakuwa miongoni mwa watoa mada, sababu kutakuwa kuna panels nne, discussion panels nne za viongozi kama ambavyo nimetaja washiriki watakavyokuwa.
Lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa vijana ndugu Mohamed Ali Kawaida atakuwa miongoni mwa watu ambao ameshiriki na amethibitisha atashiriki na amethibitisha kwamba atakuwa miongoni mwa watu wa mada. Lakini kuna mwenyekiti wa NCCR Mageuzi wa vijana Elsante Ngoma, lakini pia kutakuwa kuna mwenyekiti wa CUF wa vijana ndugu Idi Mkanza, naye atakuwa miongoni mwa washiriki na watoa mada. Lakini pia DC wa zamani ambaye pia sasa hivi ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndugu Jokate Mwegelo, na yeye ameconfirm kwamba atashiriki. Kuna baadhi ya vyama vingine bado hawajaconfirm, nafikiri kwa sababu ya masuala ya kiutendaji ndani kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini miongoni mwa mambo ambayo tunategemea kujadili pia, kwa sababu tuliwahi kumuomba Mheshimiwa Rais kwenye mkutano na vijana mwezi Juni tarehe 15 2021 Mwanza. Tulifanya mkutano pale na Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilizungumza. Actually nilizungumza kuhusiana na kuomba kama Mheshimiwa Rais anaweza kufanya jambo tukapata baraza la vijana, kwa sababu tayari sheria ilishatungwa, sheria ya kuanzisha baraza la vijana, sheria ya mwaka 2015 ya baraza la vijana, lakini pia urekebishwaji wa sera ya vijana mwaka 2007 kwa sababu inaonekana imepitwa na wakati. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunategemea wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu pia waje kutueleza walipofikia, ni miongoni mwa maswali ambayo tunategemea tuwaulize na watatusaidia kuelewa, kwa sababu lengo ni jema. Ndio maana tuna wawakilishi kutoka Baraza la Vijana Zanzibar. Niliwaambia Baraza la Zanzibar tayari walishaanzisha Baraza la Vijana, lakini tumetuma mwaliko kwa wenzetu wa Kenya na Uganda ambao tayari wana Baraza la Vijana. Bado tunasubiri katika uthibitisho, lakini kuna uwezekano mkubwa wakashiriki pia kuja kutupa uzoefu wao kuhusiana na Baraza la Vijana. Kwa lakini mimi na matumaini makubwa sana, pengine mkutano huo ikawa ni miongoni mwa mikutano ambayo itatoka na azimio la pamoja kama vijana kumuomba tena Mheshimiwa Rais katika mamlaka zake za utendaji, basi akaendelea kuwasisitiza, pengine tukapata baraza la vijana, kwa sababu pengine badala ya mimi kama mbunge ambaye nawakilisha kundi la vijana pia kuita mdahalo huu, pengine tungekuwa tuna baraza la vijana la taifa, pengine wao ndio wangeongoza mjadala huu, kwa sababu baraza lile linajumlisha vijana kutoka makundi yote ya jamii. Lakini kuhusiana na yes, vijana wengi tumekuwa tumepewa jina baya, nasema kwa sababu tumepewa jina baya kuitwa machawa ama wabeba mikoba. Na siwezi kukataa kwa sababu inawezekana na sisi ndo tumejitambulisha hivyo. Lakini lengo la mimi kuona kwamba tunaweza tukawa na mjadala huu, nilifikiri kwamba sisi vijana tuko na hoja za kusema. Ndio maana tutakwenda kupitia mdahalo huu, tutakwenda kuseti standard ya aina ya vijana ambao tunawahitaji kwenye taifa. Tunahitaji vijana ambao wana uwezo wa kujenga hoja. Tunahitaji vijana ambao wanaweza kushauri, kwa sababu sifikiri kwamba hata viongozi wakubwa kwamba wanahitaji muda wote wawe na watu ambao wanawasifia sifia. Hata Mheshimiwa Rais, kama mtakumbuka, alisema kwamba nikosolewe, mtukosoe kama serikali kwa hoja na mtushauri in a constructive way, constructive criticism. Kwa hiyo nilifikiri na ninategemea, ni miongoni mwa matumaini yangu na matarajio yangu, baada ya mdahalo huu tutakwenda kuseti standard ya aina ya vijana ambao tunategemea tunaweza kwenda kujenga taifa, sio taifa la kuwa na vijana ambao wanakuwa beba mikoba wa viongozi ama machawa. Japo tunafahamu role pia za vijana wa vyama vya siasa, ni sehemu pia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wanazungumzia vizuri viongozi wao, na pia isionekane kama ni uchawa mtu akiamua kuzungumza vizuri viongozi wake ambao kuna vitu vizuri wamevifanya. Lakini sasa isiwe kila mtu kila muda ukikutana hata sehemu unaona hapa tunatakiwa ni shauri, bado unasifia wakati na yeye mwenyewe pengine amekwama anahitaji ashauriwe, wewe unamsifia tu kwa kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo nafikiri pia hiyo ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo tunaweza tukatoka navyo kwenye mdahalo, na tutajadili hilo. Na nimesema mwanzo hapa kwamba atakuwepo Mheshimiwa DC wa zamani ambaye pia ni katibu mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi, ndugu Jokate Mwegelo, ambaye pia alikuwa miongoni mwa vijana walioaminiwa na Mheshimiwa Rais kuteuliwa kuwa kiongozi. Na naomba nizungumze jambo moja kwenye hili. Mimi naamini sisi kama vijana, unapopewa nafasi una majukumu mawili, hata usipoambiwa na majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni kutimiza wajibu wako kama kiongozi kwa yale majukumu ambayo nafasi uliyopewa unatakiwa uyatekeleze, objectives za kazi uliopewa kama mkuu wa wilaya, majukumu ambayo unakutana nayo kama mkuu wa wilaya kiutendaji yako pale pale. Lakini ukiwa kijana una jukumu lingine la pili la kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira vijana wengine waaminiwe. Kwa hiyo kumbe hata mdahalo huu una nafasi pia ya kuendelea kujadili, kwa sababu sisi ndio viongozi, na Mheshimiwa Rais alisema siku moja katika hotuba yake kwamba vijana ni viongozi wa leo, sio wa kesho.
Kwa hiyo manake wakati generation zinasogea za uongozi, na sisi vijana tuko humo kwa ajili ya kupata uzoefu, na tukiaminiwa tuna jukumu la kufanya vizuri ili vijana wengine zaidi waaminiwe. Tutengeneze jamii yenye viongozi vijana ambao wanaweza kuleta tofauti kwenye jamii ili waendelee kuaminiwa zaidi.